السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني بجاه خير الأنام. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, twafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali, bali zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu leo sehemu zetu hizi zikiitwa za ugatuzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufinika na lutfi yake, ametufinika na neema kubwa sana, tukapata kujengewa jengo zuri na tukufu kama hili ambalo hakuna sehemu tukufu ulimwenguni kama sehemu hizi za misikiti. Na kuna fadhila kubwa sana mtu kukaa akaona alichonacho na Mungu alichomruzuku akitumie katika kujenga na kuimarisha majengo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuyaridhia. Hii ni fadhila kubwa sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaombea kheri ambao kwamba wamekwenda mbio mpaka leo tukaweza kupata jengo zuri kama hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, man bana lillahi masjidan walau kamifhasin, mwenye kumjengea nyumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kama ni kiasi cha kichunji cha ndege, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu naye humjengea nyumba peponi. Sasa ikiwa kiasi cha kichunji cha ndege, kile kiota ambacho ndege hukaa kama nyumbani kwake, Mtume asema kwamba mwenye kujitolea akajenga msikiti kiasi cha kiota cha ndege, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye mtu huyo humjengea nyumba peponi. Kaif akiwa amejenga nyumba au nyumba kubwa sampuli kama hii, ina maana ana kasri kubwa sana peponi. Basi tukae na tuombe kheri walioimarisha sehemu kama hizi, na kila ambaye kwamba amechangia chake, ima kwa kusafisha, ima kwa kuimarisha, kwa hali yoyote ambayo kwamba ni hali ya kuimarisha msikiti, Mola Subhanahu wa Ta'ala kheri zile amwekee na azione katika mizani ya kheri zake siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu watukufu, kuna maneno yakizungumzwa, mara nyingi maneno yale huwa yaeleweka kwa sampuli moja mara nyingi. Kwa mfano, Tukisema mapenzi, mapenzi ni kilma ambacho kwamba ukikizungumza chaeleweka kwamba ni mafungamano kati ya mwanamke na mwanamume siku zote, pamoja na kwamba watu wamesahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye ana mapenzi kuwapenda viumbe wake. Baba ana mapenzi ya kupenda wanawe, mama ana mapenzi ya kupenda pia wanawe, ndugu wana mapenzi kupenda ndugu zao. Lakini kwa tafsiri ya haraka, mtu akiambiwa kuhusu kupenda huona ni alaqatun baina jinsaini, ni mafungamano kati ya jinsia mbili, jinsia ya kike na ya kiume. Lakini ina maana nyingi sana, na wengi wahitajia kupendwa. Sio kwamba wanawake wahitajia wapendwe na wanaume au wanaume wahitajia kupendwa na wanawake, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwahitajia kupendwa na viumbe vyake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahitajia kupendwa na umma wake, bali sisi kwa sisi Waislamu na waumini tumehusiwa kupendana pia. Lakini kwa fasiri ya kupenda huwa yaeleweka kwamba ni mafungamano ya jinsia mbili. Mtume akasema katika hadithi ya hibbullah bima yaghdukum min ni'ami, mpendeni Mwenyezi Mungu, manake ahitajia kupendwa naye Mola. Twampenda kwa nini? Mpendeni kwa zile neema ambazo amewaneemesheni. Kisha akasema wa ahibbuni fi hubbillah, na mimi mtume munipende katika kumpenda Mwenyezi Mungu, katika lile penzi la Mola nami munipende. Kisha wa ahibbu ahla baiti fi hubbi, na muwapende jamaa za nyumbani kwangu katika kule kunipenda mimi. Tona kupendana si mafungamano tu ambayo kwamba huwa yaishia kati ya mwanamume na mwanamke, ama yakawa yahimizwa kwa mwanamume na kwa mwanamke, bali ni kitendo ambacho kwamba binadamu twashirikiana, twafaa tushirikiane katika kitendo kama hichi, kupendana. Mpaka wanyama pia wahitajia kupendwa na binadamu, mpaka visivyokuwa na roho pia vahitajia kupendwa na vyao pia hupenda. Kwa hiyo kilma cha mapenzi ni kilma ambacho kikizungumzwa hueleweka kwa haraka kuliko kueleweka na maana nyingine katika kilma kama hicho. Kilma chengine ambacho kwamba mara nyingine kikizungumzwa au mara nyingi kikisemwa hueleweka kwa maana ya haraka, pamoja na kwamba ziko maana nyingine, ni kilma cha uquq. Ukisema uquq, kukata, kumtenga mtu, fikra zetu Waislamu huwa zabakia kwamba ni mtoto kumkata mzazi. Hii ndio fikra ya haraka. Au tukisema ni haki, zitakuwa ni haki za mtoto kumfanyia babake au kumfanyia mamake. Bali uquq, ndugu zangu Waislamu, si tu mtoto kumkata mzazi wake, bali pia yawezekana mzazi akamkata mtoto wake, kama ambavyo kwamba mtoto anavyomkata mzazi wake hupata madhambi na asiwe mwema, na ikamfikilia katika hatua ya kuingia motoni kwa sababu amemkata mzazi. Pia mzazi anapomkata mtoto wake ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaweza kumpeleka motoni. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumza mtoto kumkata mzazi na tukamhimiza mtoto azitunge haki za mzazi wake, basi kinyume chake pia twafaa tuwahimize wazazi wasiwakate watoto wao, pia wawe watatimiza haki za watoto wao. Ndugu zangu, ikiwa haki ya mtoto, ikiwa haki ya mzazi afanyiwe na mwanawe, huanza baada ya mtoto kuzaliwa na akawa ni mumayiz, manake akawa yuwapambanua, ajua haramu na halali. Hapo ndipo ambapo kwamba mtoto huanza kumtekelezea mzazi haki zake. Lakini mzazi kumtekelezea mwanawe haki zake Hazianzi mtoto anapozaliwa, bali haki za mtoto ambazo kwamba afaa kutendewa na mzazi wake zaanza hata kabla ya mamake kupatikanwa. Na maudhui ya khutba yetu kwa huu muda ambao kwamba tuko nao, ndugu zangu Waislamu, nimependelea na nikatagua kwamba tuzungumziane na tukumbushane na tuelezane mtoto ana haki gani ambazo kwamba afaa kufanyiwa na wazazi wake. Wewe kama baba una yapi wafaa kumfanyia mwanao? Wewe kama kiongozi katika nyumba una yapi ya kuwafanya kwa wale unaowasimamia? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alisema, ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, jueni kwamba nyote nyinyi ni watungaji. Kama vile unavyoona mtu akatoa mifugo yake asubuhi na akawa yuitunga, ima isiharibu mazao ya watu, ima isiharibu chochote cha mwingine kwa uhayawani wa hayawani wake, akawa yuwatunga wale wanyama wake kwamba wasimtilie hasara akaja kudaiwa. Mtume asema kullukum ra'in, nyote nyinyi ni watungaji, nyote ni walishaji, ni wenye kulisha, muna vitu ambavyo kama mafaa kuvitunga nyinyi. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja kati yenu ataulizwa kile alichokuwa akikitunga amekitunga vipi, kile alichokuwa kiko chini yake yeye akiongoze amekiongoza vipi. Kisha Mtume akasema fal amiru ra'in, fal amiru alladhi ala nnas, kiongozi ambaye kwamba amewaongoza watu, yuko juu ya shingo za watu, huyu ra'in ni mtungaji kwa watu. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, yule kiongozi naye pia ataulizwa namna alivyokwenda kuwapa haki zao wale aliowaongoza. Mtu asione tu uongozi kwamba ni furaha, kwamba pengine utakuwa una mshahara mzuri, pengine utakuwa waheshimika na jamii. Uongozi wowote uwao, ujue hiyo ni haki imeshuka katika mabega yako. Haki hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza umeitungaje haki hiyo ulopewa. Warajulu, asema na mwanamume naye ra'in ala ahli baitihi, ni mtungaji kwa jamaa za nyumbani kwake. Si tu kiongozi, mwanamume ndani ya nyumba yake, kwa mkewe na kwa watoto wake, huyu naye ra'in ala ahli baitihi, ni mtungaji kwa jamaa za nyumbani kwake. Wa huwa mas'ulun anhum, naye pia mwanamume ataulizwa kuhusiana na wale anaowatunga katika nyumba yake. Walmar'atu, na hata mwanamke naye pia ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladihi, ni mtungaji katika nyumba ya mumewe na mtoto wa mume wake, pia naye ni mwenye kuulizwa. Wa hiya mas'ulatun anhum, naye pia mwanamke ataulizwa namna alivyotunga nyumba ya mumewe na namna alivyowatunga watoto wake. Walabdu ra'in ala mali sayyidihi, na yule mtumwa naye pia ni mtungaji kwa mali ya bwana wake, kwa mali ya bosi wake. Wa huwa mas'ulun anhu, naye pia ataulizwa kile ambacho kwamba alikuwa ameshukishiwa kukitunga. Ala, kisha Mtume akasema jueni ya kwamba fakullukum ra'in, nyote nyinyi ni watungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa kile ambacho kwamba yuwakitunga. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumza haki za watoto ambazo kwamba wafaa kuzipata kwa wazazi wao, si kwamba ni mazungumzo tu tuyazungumze, iwe ni mujarradi wa khutba imeisha, bali ni ifikie mahali ujue ya kwamba hiki ambacho kwamba leo nimeambiwa ni haki nimtimizie mwanangu, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitaulizwa kwa hichi ambacho kwamba nafaa nikitunge. Watoto ndugu zangu ni neema. Kuna watu watamani watoto. Kuna mtu amekaa miaka 10 katika ndoa yake, miaka 20, miaka 30, mpaka akakata tamaa.
Lakini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha neema ya watoto. Mwaka wa kwanza wa kuoa umeumaliza ukiwa una mtoto. Haujakaa vizuri mwaka wa pili una mtoto mwingine. Haujakaa vizuri mwaka wa tatu una mtoto mwingine. Ni neema ile Mola amekuneemesha. Basi ikiwa ile ni neema, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, zungumza ya kwamba haki za watoto hazianzi kama vile zinavyoanza haki za mzazi. Haki ya mzazi yuwapewa baada ya mtoto kupatikaniwa, lakini haki ya kwanza ya mtoto na mtu akawa yuafanya hilo si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya kizazi chake. Kwanza mtagulia mwanayo mamake, hii ni haki ya mtoto. Wakati wamtagua yule mwenzako wa maisha, sio tu utunge vile vigezo ambavyo kwamba wewe wavipenda, kwamba labda awe mweupe pengine ndivyo unavyopenda, awe mnene kama unavyotaka, awe, ikawa zile sifa zako wazieleza kwamba mimi nataka mwanamke awe namna kadhaa. Si hivyo. Ama ukishayatunga yako kwamba huyu yale ambayo kwamba nayataka mimi ili niweze kuishi naye anayo, pia angalia, je, ni mama mwema kwa wanangu? Hili walifanya kwa sababu ni haki ya kuja kumtimizia mtoto baadaye, asije kuharibika au kutatizika au kufanyika lolote baya. Kumbe si yeye, ni wewe ulishindwa kutagua mama mwema wakati wamtagulia mama huyu mtoto. Kwa jambo la kwanza, kumtagulia mwanayo mama, hii ni haki yake. Ndio Mtume akasema tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Ana sababu ambayo mwanamke humpelekea kuolewa. Akasema huolewa kwa uzuri, huolewa kwa nasaba yake ni mzuri, aweza kuolewa kwa mali kwamba ana mali aweza saidia, na pia aweza olewa kwa dini yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaja haya mambo manne akasema fadhfar bidhati dini taribat yadak. Usiangalie tu uzuri, usiangalie tu mali, usiangalie tu nasaba, lakini hichi kitendo cha kuwa ana dini, hiki ndiyo ukiweke kipeo mbele, kwa sababu hapa hutagui mke peke yake kukufurahisha wewe katika ndoa yako, bali pia watagua mama wa watoto wako atakayekulelea wanayo baada ya kuwazaa. Kwa hiyo angalia vigezo unavyovipenda, lakini hiki cha dini kiweke mbele. Yule mwenye dini mpe nafasi zaidi kuliko mwenye uzuri ambaye hana dini, kuliko mwenye mali ambaye kwamba hana dini, kuliko mwenye nasaba mzuri lakini hana dini. Huyu ana dini lakini labda si mzuri, ana dini lakini labda hana mali, ana dini lakini labda pengine nasaba yake si mzuri. Huyu mpe kipao mbele, huyu mpe nafasi kubwa kwako, kwa sababu ana kigezo cha kuja kukulelea wanayo katika misingi mizuri. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja akawaambia maswahaba, ogopeni sana na mujitahadharishe sana na ukijani wa jaani. Jitahadharisheni sana mboga ile, lakini iko katikati ya jaa, ni mchicha umewanda vizuri mchicha ule, lakini uko katikati ya mapempas machafu labda na takataka katikati pale, ama ni sukuma wiki lakini uko katikati ya taka. Asema na hiyo chunga sana. Masahaba akauliza, huo ukijani wa jaani ni upi ambao twafaa sisi tuutunge? Mtume akawaambia, imra'atun hasna, ni mwanamke mzuri sana, lakini fi mambiti sui, katika malezi machafu. Huyu mwanamke mtunge sana, achana naye, jiepushe naye. Ni mzuri, atakufurahisha, ni mzuri ukimwangalia, Nafsi yako yatulizana unapomuona, lakini ni kama sura unavyoona mchicha katikati ya jaa. Ni mzuri lakini katikati ya jaa. Ina maana virutubisho vilivyofanya huu mchicha ukawa mzuri ni virutubisho vichafu. Kwa hiyo huyu mtoto kweli ni mzuri, mtoto wa kike mzuri sana, kila anayemuona humtamani. Lakini je, aweza kuja kuwa mama mwema kwa wanayo? Kwa sababu mbali na kuwa watagua mke wa kuja kukustarehesha na kukutuliza, kukupa utulivu, pia ujue wakati huo huo watagulia watoto wako mama yao. Kwa hiyo haki ya kwanza ni kumtagulia mtoto mama mwema. Ad-dunya kulluha mataa, Mtume asema hii dunia yote ni starehe. Wa khairu mataiha imra'atun saliha, lakini bora ya starehe katika hii dunia ni kupata mwanamke mwema. Manake mwema si kwa ajili yako tu kukutuliza wewe, lakini awe mwema atakayekuja kukulelea mpaka wanayo katika misingi mema. Hizi ni haki, hii ni haki ya kwanza ambayo kwamba yafaa mtu kuitunga kwa mtoto wake. Haki ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni haki ya kumtagulia jina. Mtoto si kila jina atakuwa wampa, majina mengine ya athiri. Jina pia muangalie, mwanangu, hili jina nilompa lamtengeza ama lamharibu. Ni haki yake mtoto jina zuri. Sikatazi wala hukatazwi kuita jina la babako, labda mwanayo ukaona huyu mwanangu wacha nimpe jina la babangu, lakini liangalie jina la baba, jina la aina vipi, likoje hilo jina, lamtengeza la mharibu? Je, sifa za baba ni sifa njema ambazo endapo zile sifa zitagura kwa mtoto wako zitamtengeza au zitamharibu? Manake tuwajua wazazi wetu walivyo. Kweli ni babangu, kweli ni mzazi wangu, lakini tabia zake huyu akizipata mwanangu, nimekosa mtoto. Kwa hiyo jina lake usimpe likamwathiri, majina yanaathiri. Ukamuita jina kulingana na msimu, ukamuita mtu jina kulingana na hali zilivyo katika maisha. Anzaliwa wakati wa shida ukamuita shida, anzaliwa wakati wa mvua huyu ni mwanamvua, anzaliwa wakati wa kitu fulani ukamuita kulingana na ule msimu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewabadilisha watoto majina wengi sana. Nini? Kuwatengeza wale watoto. Mtoto amekuja aitwa jina fulani, akamwambia hili jina liate, akapewa jina jingine. Saidina Ali karamallahu wajha alipokuja kuzaa mtoto wake wa kwanza, namna Saidina Ali alivyokuwa apenda vita, kupigana katika haki, akiulizwa mtoto wako aitwa nani huyu? Asema huyu aitwa Harb, aitwa vita. Mtume alimkatalia akamwambia la, bal huwa Hasan, huyu ni Hasan. Alipokuja kuzaa mtoto wa pili, huyu nani? Akumbuka lile jina lake la Harb, mwambia huyu ni Harb, mwambia la, huyu si Harb, huyu ni Husain. Akazaa mtoto mwingine, huyu nani? Bado akumbuka jina lake la Harb, mwambia huyu ni Harb, mwambia la, huyu si vita, huyu ni Muhassin. Alhasil ikawa awapa watoto majina mazuri ya kuwatengeza. Ndio Mtume katika hadithi akasema, man wulida lahu mauludun, atakayezaliwa mtoto, mkeo amekuzalia mwana, yoyote atakayezaliwa mtoto, fasamahu Muhammadan, yule mtoto ukamwita Muhammad, tabarukan bismi, umemwita Muhammad, lengo na madhumuni ni kupata baraka za jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema huwa wa mauluduhu fil janna, yeye na mwanaye wataingia peponi. Kwa nini umemwita Muhammad? Hukumwita Muhammad kwa sababu ya babake aitwa, babu yake aitwa Muhammad, au aitwa Muhammad kwa sababu sijui nani katika familia aitwa Muhammad? La, bali umemwita mwanaye Muhammad tabarrukan bismi nabi, kwa kutabaruku na jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema huwa wa mauluduhu fil janna, yeye na mwanaye wataingia peponi kwa kule kwamba umemwita mwanayo jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nikupe mtihani ndugu yangu Muislamu, waangalie watoto wanaoitwa Muhammad na ile Muhammad ikabakia kama Muhammad, huwa imetengezeka. Lakini kila mtoto alioitwa Muhammad na jina likabadilika likaenda kwingine, pia yeye hubadilika, habakiki Muhammad.
Aitwa Muhammad lakini mtaani aitwa Kimadi, huwa Kimadi kweli. Aitwa Muhammad lakini mtaani aitwa Modi, huwa Modi kweli. Atoka kwenye ile sifa ya Muhammad yuenda kwenye sifa ya Modi. Aitwa Abubakar lakini mtaani aitwa Beka, hutoka kwenye sifa ya Abubakar akaenda kwenye sifa ya Beka. Lakini Muhammad ikabakia pale pale Muhammad, akaitwa Muhammad toka ni mtoto mpaka siku yuwezikwa akabakia ni Muhammad. Hii Muhammad hutengezeka sana, kwa sababu umemuita mtoto wako Muhammad. Lengo na madhumuni ya kumuita Muhammad ni kutabaruku na jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammada, yoyote alozaliwa mtoto akamuita Muhammad tabarrukan bismi, Mtume asema hali ya kutabaruku, kwa ajili ya kutabaruku na jina langu, huwa wa mauluduhu fil janna, yeye na mwanawe wako peponi. Ikhtiyarul ism, kumtagulia mtoto jina ni katika haki zake. Si kila jina umpe mtoto, majina mengine yatamharibu, na majina mengine uza kuona mtu akawa kama yule aloitwa. Mkamwona mahali afanya vituko mtu kama babu yake huyu, afanya vituko mtu ambaye kama mtu jina limetoa mahali pake. Maanake umemuita mtu, zile sifa zikaenda kwa yule yule uliomuitia. Huyu ni mtu fulani, akawa vile vile alivyo yule mtu. Basi kumtagulia jina, ndugu zangu Waislamu, mtoto ni katika haki zake. Na jambo la mwisho ambalo nikipenda kumalizia nalo ni kumsomesha. Hii ni haki muhimu sana. Aweza labda umefeli katika kumtagulia mama, umefeli, na wengi hufeli, si wajuao mpaka wanaojua, si wale wasiojua mpaka wale wajuao pia na hufeli kutagua mama mzuri kwa watoto. Akaangalia vigezo vyake zaidi kuliko vigezo vinavyohitajika. Basi umefeli labda hapo, ukaja ukafeli pia labda kumtagulia jina akawa jina lake si zuri. Basi kata kumsomesha, ndugu yangu Muislamu, usifeli. Maliza mali zako zote kwa ajili ya mwanao kumtengeneza maisha yake ya kusoma. Maliza kila ulichokuwa nacho kwa lengo la mwanao kumtengezea mustakbal wa maisha yake. Usiwe tu na fikra nzuri, lakini fikra zile zisiwe katika vitendo. Na usiwe na vitendo vizuri ambavyo kwamba havina mipangilio. Mwenye kusema sema alfashiluna ala qismaini, watu waliofeli wamegawanywa katika vigawanyo viwili. Qismun yufakiru duna tanfidh, kuna kigawanyo cha waliofeli ambacho kwamba kundi hilo huwa lina mawazo mazuri lakini hawana vitendo vizuri, yani zile fikra hawazileti kwenye vitendo. Hili kundi limefeli. Wa qismun yunafidhu duna tafkir, kuna wengine waliofeli ambao kwamba hao hufanya, hawana mipango. Pangilia kisha fanya, wewe umefaulu. Lakini mipango unao na program, una ajenda nzuri nzuri, lakini zile ajenda zako huzileti katika vitendo, bado hujafaulu, umefeli. Au una mipango mizuri sana wayafanya, lakini huna mipangilio. Labda hichi kwa kitangulize ukakichelewesha, hichi ulikuwa ukicheleweshe ukakitanguliza. Basi mtoto wako, kila mmoja kati yetu hakuna anayemfikiria mwanawe kwa shari. Kila mmoja ataka mwanawe aje awe mwema baadaye, aje awe mzuri baadaye. Basi ili mwanao awe mwema, unapomtimizia hizi haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutia taufiki katika hali kama hiyo. Kumsomesha mtoto ni katika hali, katika haki zake. Asomeshwe, apelekwe madrasa akasome, apelekwe shule akasome, asiwe mjinga wala asiwe zuzu akawa ni mzigo katika jamii na katika familia. Ndio baba mmoja alikwenda mbele ya Saidina Umar, aenda kumshtaki mwanawe kwamba ni mkosefu wa adabu. Kama sura ambayo wazazi pia aweza akatoka mzazi akaenda kwa imamu au kwa ustadhi au madrasa, enda kule, enda mshtaki mwanawe, pengine nyumbani haswali, nyumbani humjibu ovyo, nyumbani humfanyia utovu wa adabu, akaona ngoja nikamshtaki kwa ustadhi wake. Hutokea. Basi Saidina Umar amemjilia mzazi, mzazi amekuja yuamshtaki mwanawe, mwambia Amirul Mu'minin, huyu mwanangu ana kadha, hanisikizi, hanitii. Amwambia, akamwambia, akamwambia mengi. Baada ya kumwambia yote yale, Saidina Umar akamuuliza kijana wake, Anayosema babako ni kweli? Akamwambia naam, ni kweli anayoyasema, lakini ikiwa mimi nimemkosea katika haki za kumtimizia yeye, hata yeye pia kuna haki ambazo kwamba amenikosea mimi kunitimizia. Sayyidina Umar akakaa vizuri kumsikiza huyu kijana ana yapi ambayo amekosewa kufanyiwa kama haki zake. Mbona lipi? Asema huyu haki ya kwanza hakunitagulia mama mzuri. Ameenda akaoa mwanamke msherati mchafu wa tabia, akaona huyo ndiyo mamangu. Mtume asema takhayyaru linutafikum, tagueni mahali pa kuweka mbegu zenu, fa innal irqa dassas, kwa sababu kishipa hupiga mbali. Sio kila mahali waona mpakuzaa tu, sio kila mwanamke ni mwanamke afaa kuwa ndani ya nyumba akawa kama mke, na si kila mwanamume naye pia ni mwanamume afaa kupewa mke akaenda akatengeza familia. Zisome hizi aya pamoja na lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Mola amepiga mfano kwa wale waliokufuru. Mwenyezi Mungu hakusema zaujata Nuhin wa zaujata Lut, mke kama sifa ya mke. Alisema imraa, ni mwanamke, lakini hana sifa ya mke, kwa sababu alikuwa na khiana katika ndoa ya mitume wale, mke wa Saidina Nuh na mke wa Saidina Lut. Qur'ani haikuwataja kama zauja, iliwataja kama imraa. Na chini ukishuka aya hiyo kwambia wadharaba Allahu mathala alladhina amanu imra'ata fir'aun, mke, mwanamke wa Fir'aun, kwa sababu mume alikuwa ni muovu, mkewe ni mwema, hakuwa yule ni mwanamke mke mwenye kumstahiki yeye. Firauni asema ana rabbukumul a'la. Asiya bintu Muzahim asema rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Shatana ma bainahuma, wako mbali mbali hawa katika itikadi zao. Kwa hiyo sio kila mke aona ni mke huyu afaa kuwekwa ndani ya nyumba, na sio kila mume anayekuja kwenu ukaona huyu ni mume afaa kupewa mke akatengeze familia. Kwa hiyo takhayyaru linutafikum, tagueni mahali pa kuweka mbegu zenu, fa innal irqa dassas, kwa sababu kishipa hupiga mbali. Mtoto ambaye Saidina Umar, babangu haki ya kwanza yangu alionikosea hakunitagulia mama mzuri, mwanamke msherati mchafu, mji mzima wamtambua yeye mwili wake, huyo ndo akaona kwamba afaa kuwa mamangu, akaenda akazaa naye huyo, nikatoka mimi. Hiyo ni haki ya kwanza. Naam, kisha majina yaliyoko ulimwenguni kote hakuyaona huyu babangu. Majina yaliyojaa msahafuni, iliyojaa kwenye vitabu, iliyojaa katika kila mahali, kuna majina mazuri katika vitabu, misahafuni, kwenye historia, lakini hakuyaona majina hayo mazuri, akaniita Juula. Juula ni ule zingirisha, yule mdudu ambaye hutengeza choo akakizingisha kwa miguu ya nyuma. Babangu akaniita jina hilo. Majina mazuri tele, kina Abdullahi, Abdurrahmani, majina mazuri mazuri hakuyaona, akanipa jina hilo. Haki ya kwanza kunipa jina zuri, hakunipa. Kisha haki yangu ya mwisho, huyu baba hajanipeleka mahali ngenda nikaisoma dini yangu. Baba aona amekuja kumshtaki mwanawe, akija akishtuka aona yuashtakiwa yeye kwa makosa yenye nguvu kuliko makosa yake kwa mwanawe aliyofanyiwa yeye. Kwa hiyo kabla huja kwenda kumlaumu mwanayo kwamba mbona mwanangu hunisikizi, kabla huja kwenda kumuona mwanayo ni mtovu wa adabu kwako, kabla huja kwenda kumlaumu mwanao ukamwona kwamba huyu hakufai na ukasema kwamba kuanzia leo si mwanangu, kulingana na tabia zake zilipokufikisha ukaona ujitenge, ujitoe, umwambie huyu si mwanangu kuanzia leo, nilichokupa nipe. Umemoa kwenye nyumba ukamwambia kuanzia leo nyumba ile sio yako, kwa sababu ya ile tabia anayokufanyia ule mtoto. Kabla hujamlaumu kwa hayo, fikiria, je, zile haki zake tatu za msingi nimemfanyia huyu mtoto wangu? Nilimpeleka madrasa kusoma, au ilikuwa ni fakhri kwako asubuhi umraushe Jumatatu, viatu umemwandalia vizuri, ushampigia na kiwi, ushamvisha na soksi mzuri, na nguo zake umezipiga pasi, ukamtoa saa 11:30, watu wakimu swala, wewe ndani barabarani kumpeleka stage asichelewe. Akawa wampeleka skuli mapema, na ikawa wafuatilia, una mutabaa kule skuli, kila ukienda, madam, vipi maendeleo ya mtoto wangu, hebu niambie kuna shida gani? Na ukawa ukifika bule madam wamwangalia angalau kiji credit, madam shika hii bwana, au mwalimu shika hichi nini, amtie matoni mwanayo.
Lakini ikifika siku ya Jumamosi ya kwenda madrasa, wala ushughuliki, una habari. Atamka saa 3, atamka saa 7, atamka saa 2, atakwenda ameoga, atakwenda hajaoga, atakwenda yuanuka mdomo, yani atakavyokwenda bora aende. Amefika madrasa labda ameregeshwa, akaambiwa nenda katuke pesa Jumamosi shilingi 10 10. Ah, ustadhi na shilingi 10 10 kila Jumamosi. Kaa. Mtoto akakaa. Ameenda labda ukaambiwa fee hamjalipa, una miezi 4 nyuma hujalipa wewe. Ukija ukiambiwa mzazi kuna fee yatakikaniwa madrasa, ukamwambia kaa, hata mwenyewe pia sikusoma madrasa. Na baba kusoma, najenga, najijenga, nimeendelea. Ikawa hayo ndo maneno. Ushamwekea picha kwamba oh, skuli ndiyo muhimu, madrasa si muhimu. Ndio ule juu alikuwa asomesha siku moja msikitini, somesha Qur'an. Kuna mzazi nje yupita enda zake na shughuli zake, lakini mzazi hafidhul Qur'an, amehifadhi Qur'an. Apita enda zake yule juu hasomesha, awaambia watoto, idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida wa akidu kaida famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Sura tatu amezifanya moja. Suratu Luqman ameingia Suratu Yusuf, ameishia na Suratu Tariq. Yule mzee anayepita kule kando, huyu mbona ametia sura kwenye sura? Akaingia ndani akamuuliza, ayuha sheikh, laqad adkhalta suratan fi sura, wewe umechukua sura hii ukaingiza kwenye sura nyingine, umetokeza kwenye sura nyingine, mvipi? Bwana akamwambia, kaabihi, ka babake yuko hivyo hivyo, yudkhilu shahran fi shahrin, huingiza mwezi kwenye mwezi, yani mwezi ule hajalipa na ule uliopita hajalipa, yuingiza ingiza miezi arrears tele. Fala astaghni minhum wala yastaghnuna minni, mimi sifaidiki kwao wala wao hawatofaidika kwangu. Kama vile ninavyoingiza ingiza miezi, na mimi mtoto wake nitamuingizia ingizia hizi sura. Kwa hiyo kabla haijafika hapo, ndugu zangu Waislamu, zitunge haki za mtoto wako. Mtoto ni neema, ndugu zangu, ni neema tena kubwa sana. Mola asema kuna watu huwapa watoto wa kiume tu, kuna wengine Mwenyezi Mungu akawapa watoto wa kike peke yake, wote ni watoto. Na kuna wengine Mola akawaneemesha wakawa na watoto wa kike na wa kiume. Basi umeneemeshwa, wewe ni watoto wa kiume, wewe ni wa kike, au una wa kike na wa kiume. Hii ni neema, na neema ile utaulizwa siku ya Kiyama. Umesimamaje katika neema ambayo Mwenyezi Mungu alikuneemesha ya watoto? Kabla hesabu yao haijasimama ya kwenda motoni au kwenda peponi, ni wewe kwanza. Na wewe kabla huja kwenda peponi au kwenda motoni, au hiyo waenda zako peponi, kuna mtoto atakuja kuinua mkono aseme, Mwenyezi Mungu, babangu yule alikuwa akitoka alfajiri kwenda kuswali wala haniamshi. Uitwe uulizwe mbele ya Mwenyezi Mungu, je, maneno unayodai mtoto wako ni kweli? Kwamba ilikuwa ukifanya kheri humhimizi yeye? Na Qur'ani yatuambia qu anfusakum wa ahlikum nara, waokoeni, ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu na moto. Si kujiokoa wewe peke yako, bali mpaka wale unaowasimamia pia, kuwahimiza katika kujiokoa na moto. Usiwe wewe ndio mwenye kufunga kila Jumatatu na Alhamisi mpaka watoto ndani ya nyumba wajua kwamba mzee Jumatatu na Alhamisi hufunga. Watu wakawa kuandalia iftari mapema sana. Watu wanajua kabisa mzee wetu hufunga siku nyeupe, tarehe 13, 14 na 15 mzee hufunga, wajulikana programu yako, ukawa waandaliwa iftari. Lakini wewe ukawa huna nafasi wala siku ya kuwaambia wazazi, watu wako, mke na watoto, mimi hapa kwangu kuanzia leo kila Jumatatu na Alhamisi hakuna lunch, hakuna breakfast, ni jioni, utafunga hutofunga, lakini kwangu mimi najua watu wamefunga. Ukaika hiyo sheria. Kwangu hapa kila tarehe 13, 14, 13, 14 na 15 ya kila mwezi wa Kiislamu hapa kwangu lazima kufungwe. Hufungi utakwenda kula kwengine. Hapa kwangu hakupikwi breakfast wala hakupikwi lunch, ni jioni peke yake. Huo ndo uongozi. Wewe unakuwa mbele katika kheri na wenzako unawatoa nyuma, unakwenda nao. Sio unakwenda mbele na kheri zile, wenzako umewaacha kando sana. Siku ya Kiyama watakushika mashati, rudi huku tuhimiza katika hili. Kwa hiyo watoto, ndugu zangu, ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi, na kila ambaye kwamba hana mtoto hutamani mtoto, na kila aliyokuwa na watoto kidogo hutamani awe nao wengi. Aisabu tu ni mmoja, ni wawili, toka wakila Mahuitabix mpaka leo wanakula sima, mfuko mmoja ulikuwa watosha, mpaka sasa hautoshi tena, ikabidi vyakula vya mara mbili kwa siku, ni asubuhi na jioni. Zote zile ni neema Mola yotuneemesha.
Basi ujue kwamba thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, Mola atakuuliza kila neema aliyokuneemesha, ikiwa ni kusikia, ni kuona. Miongoni mwa neema ni hawa vijana ambao kwamba leo wametoka kwenye migongo yetu. Ni masul, tutaulizwa na Mwenyezi Mungu, si watoto bali mpaka wake zetu, mpaka madada zetu na mama zetu ndani ya nyumba, kwa kuwa sisi ni arrijalu qawwamuna ala nisa, tuwaangalie wale wanaotuangalia sisi. Wewe uwe ni kielelezo chema kwao, wakufuate katika kheri na uwahimize katika mambo kama hayo. Ama unapofeli katika matatizo, kuyatatua yanapokuja kuwa makubwa, usikae ukasema ngoja nitafute kisomo nifanyiwe, au nitengezewe kombe, au mfanyiwe kitu fulani. Fikiria mahali gani umefeli pakaharibika paka kufikisha hapo kwanza, kabla hujafikiria kwenda kuombewa Mungu, kabla hujafikiria kwenda kufanya kitu fulani, fikiria kwanza hili tatizo limezalikana na nini? Je, hawa ambao kwamba leo wamekosekewa niliwatimizia haki zao kabla hawajaja? Ikiwa ulifeli katika haki moja au nyingine, basi ile moja iliyobakia labda ya kusomesha mtoto wako bado ni mdogo, ana umri wa kwenda madrasa, wa kwenda shule, tumia chako chote kwa ajili yake, uzitoe lawama mbele yake na mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaykum wal afwa minkum.